Kweli merikebu imecheza, merikebu imeyumbayumba, lakini ujue kitu kimoja, ijapokuwa merikebu imeyumbayumba, ijapokuwa merikebu mawimbi imeipiga na zoruba imecheza, ujue ya kwamba merikebu haitapasuka, merikebu itabakia na haitazama. Sikia, hawa watu wameteswa, wako wanaenda kwenye merikebu, alafu sasa alikuwa mtu mmoja ambaye alikuwa sababu ya ugandamizi wa maisha yao, akawa amejificha, wakatupa mamizigo. Sikia, katika maisha kama muna mtu ambaye ni Yona katika nchi, ataacha nchi nzima imetikisika. Hebu Kongo tuinuke, tutafute kujua ni sababu ya nani hii merikebu imechafuka, merikebu imeyumbayumba, sababu ya nani? Sikia, wanatupa mizigo, wanatupa chakula kumaji, kusema merikebu itatulia, kumbe kuko mmoja jina lake Yona. Katika dunia kuna mtu mmoja ambaye ni Yona, ambaye amejificha, anaacha dunia nzima haina amani. Kote watu wamekufa, kote mavazi imepotea, watu wanakutembea uchi, watu wanaishi kupori. Katika nchi yako, katika nchi yako kuna Yona mmoja ambaye iko sababu ya mateso ya nchi mzima. Kujamaa yako kuna Yona mmoja ambayo iko sababu ya mateso ya jamaa mzima. Batu banapoteza, bamandoa inakufa. Wa unasimama unasema, mie Yona nafurahi sababu ninaponyesha uzima wangu, lakini ujue tuko nafanya plainte contre l'inconnu. Maombi yetu ya juma ya leo ni plainte contre l'inconnu. Tuko nafanya mashtaka juu ya mtu asiyejulikana bado, lakini mtu atajulikana, maana iko chini. Sikia, tutapiga kura. Maombi yetu ni ya kura, tuko napiga kura kujua ni sababu ya nini hauishi kutaka, sababu ya nini unaishi ugandamizi, sababu ya nini jamaa haina amani, sababu ya nini unagonjwa na upate uzima, sababu ya nini hauishi kutaka, unaishi ugandamizi, sababu ya nini wetu njo upatake, sababu ya nini haupatake kazi. Unajua Yona unafurahi, lakini ujue ya kwamba kuna watu wanapoteza afya yao, inapotea sababu yako, baraka zao zinapotea sababu yako, watu wanakufa, manyumba ngapi unaua, na wewe unajikuta kama